Na Ijumaa ya leo haijawa tofauti kwa sababu Dr. Claudia tayari kashaingia hapa ndani, na leo tuko na wale wanetu, wale majirani zetu ambao wanajiamulia mambo. Kaandikiwa dozi, anakunywa dawa, lakini kwa sababu kasikia sehemu fulani kuna bia za bure, kapewa ofa, kaona hawezi kujishikilia, weekend imefika, anataka kupiga vyombo, anaanza kuuliza, kwani dokta, nimekunywa dawa fulani, kwani nikinywa na pombe nitakufa?
Yaani kama ulikuwepo da Mariam.
Mimi sinajua
Maana mambo ndo yanavyokuaga hivyo hivyo.
Tumepita huko unauliza kwani dawa nilivyokunywa nikae masaa mangapi ndo nipige japo kidogo?
Yaani tunasumbuliwa sana kwenye hilo swala.
Jamani. Jamani. Leo tuko na nyinyi. Hatutaki kuwapoteza jirani zetu, na ndio maana tunataka tuwape elimu hii muhimu sana.
Yeah.
Tena tumeiandaa kwa sababu ni siku muhimu, weekend hii hapa.
Yeah, weekend kabisa.
Ikifika siku za weekend majirani wengi ndo wanajiachia sana kwa kupiga vilaji na nini. Si unajua mtu anajua anakwenda kupumzika tofauti na siku ya kawaida. Lakini Chidi Ebele anasema kwani dokta ameshaolewa jamani, nataka majibu nianze kazi. Dokta, una mwenzi?
Waniache kwanza.
Jizibie riski. Jafari Mkumula wa Mbagala, niwatakie Jumaa Karim na niwakumbushe tuswali kabla ya kuswaliwa na wapenda wote. Sijasikia siku nyingi, lakini moja kati ya ujumbe muhimu sana. Asante sana Jafari Mkumula kutoka pande za Mbagala. Claudia, karibu sana utupe elimu.
Asante. Yaani leo tutajifunza madhara ya kuchanganya pombe na dawa, kwa sababu tumepata wataalamu wa afya wengi wanapata hii changamoto kwa sababu wagonjwa wengi baada tu ya kupewa dawa za muda mrefu, yani labda dawa za siku 5 mpaka wiki ambayo siku 7, mwisho wa siku mtu anaona ni siku ndefu, anaona mwisho wa siku sasa siku 7 zote nachoma sindano labda, au siku 5 au 7 zote na kunywa dawa. Hapana. Je, mimi kama natumia kilevi nafanyaje? Kwa hiyo mara nyingi imekuwa ni changamoto kubwa sana wataalamu wa afya wanapata, masaa yamekuwa ni mengi kwa sababu watu wengi unakuta tayari ana uraibu wa pombe. Kwa hiyo mwisho wa siku ukimwambia tena acha pombe, unywe dawa, inakuwa changamoto kwake. Lakini mwisho wa siku kuna madhara ya kuchanganya pombe na dawa, kwa sababu mwisho wa siku dawa zile reaction yake inaingia kwenye damu, pombe pia inaingia kwenye damu. Kwa kumekuwa kuna dhana potofu nyingi, watu wengi wakiwa nadhani kwamba labda hata ninywe kidogo basi, au hata ninywe glasi moja au bia moja, pengine itapunguza madhara ambayo naweza kuyapata baada ya kunywa dawa, lakini pia nikiwa nimekunywa pombe. Au dhana nyingine potofu nyingi inakuwa mfano mtu anasema labda ninywe maji mengi. Yaani let's say mtu anakwambia sasa dokta, mimi ili ninywe pombe, nifanye hivi, ninywe pombe, ninywe mpaka nilizike, alafu baada ya hapo ninywe maji, yani ni compensate kiasi kile kile cha pombe nilichokunywa.
Makubwa.
Let's say kama nimekunywa bia 3 na kunywa hata lita 3 za maji, mwisho wa siku ili nikija kunywa hizo dawa ni tayari nimesha dilute hiyo pombe. Na hii ndio dhana ambayo ipo kabisa. Yaani unakuta unaishia tu kucheka kwanza, maana mwisho wa siku unaona huyu mtu katoa wapi hii nadharia. Kwa mwisho wa siku watu wasichokigundua ni kwamba ile pombe inakuwa bado ipo kwenye damu, hata unywe maji kiasi gani, pombe inakuwa bado ipo kwenye damu. Kwa hiyo utajidanganya tu, mbona niko sawa, sina hangover, niko kawaida, lakini mwisho wa siku pombe inakuwa imebaki pale pale kwenye damu. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo ni dhana potofu ambao watu wanatakiwa wawe makini nayo. Au unakuta mwingine anakuambia basi sawa, nakunywa dawa lakini pia inabidi ninywe pombe baadaye, baada hata masaa 4 5, kwa sababu tayari ile dawa inakuwa imeshafanya kazi mwilini. Pia hiyo nadharia ni potofu, hiyo dhana ni potofu, watu wasiifuatishe. Kwa sababu dawa ambazo ni hatari kwa kwanza moja kwa moja ni dawa za antibiotics. Sana sana metronidazole, kwa sababu mwisho wa siku watu wameshazoea Flagyl ndio inazoeleka kwamba inaleta hiyo changamoto, lakini mwisho wa siku sio tu metronidazole, antibiotics mimi nasema zote, kwa sababu mwisho wa siku zitakusababishia wewe kupata kichefuchefu, kizunguzungu, mapigo ya moyo kuongezeka, na wengine unapata hata pressure kushuka na kufariki kabisa, kwa sababu mwisho wa siku zile dawa reaction yake zinaenda kuingiliana na reaction ya pombe ambayo unakuwa umekunywa. Mwisho wa siku ni hizi painkillers. Painkillers kama Panadol. Sasa Panadol inaenda kuharibu ini kabisa, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaona sasa dawa ya maumivu tu mimi inaniathiri nini? Mwisho wa siku wanasahau kwamba hiyo pia ni dawa, ina content mule ya dawa ambayo inakusababishia wewe ukiumwa kichwa utakunywa utakaa sawa. Wanasahau kwamba pia ina madhara, na watu wengi wanaipotezea sana Panadol.
Mtu anakuambia sasa daktari, mimi nimekunywa tu Panadol bwana. Au pia hii inatoa wito hata kwa wataalamu wa afya wengine. Unakuta siku hizi kuna kupigana simu, mtu ana daktari wake wa nyumbani. Unashangaa tu amepiga simu, daktari si wewe kunywa bwana, haina shida, Panadol tu. Kwa mwisho wa siku hiyo inawafanya watu waendeleze utegemezi na kuona kwamba ni kitu cha kawaida bila kusahau kwamba kinaweza kuwaletea madhara. Dawa nyingine ni hizi dawa za antihistamine, na maana ni dawa za allergy. Mfano kama hizi cetirizine au Piriton. Dawa tu yenyewe ukinywa inakuletea usingizi. Sasa ukiongezea tena na pombe zinakuwa balaa, inasababishia watu wanalala sana. Kupata usingizi, uchovu, lakini mwisho wa siku kutengeneza reaction ambazo zinaenda kuharibu ini na kupelekea kifo pia.
Yaani umezungumzia hizo dawa za allergy ambazo umezitaja. Mimi namjua kabisa mtu alikuwa ananiambia, yani unasema hii dawa unauliza kama unywe na pombe, anakuambia mimi hii dawa sinywi na maji, nashushia na pombe.
Ni hatari sana. Na hiyo ni wengi wanasema hivyo. Unakuta mtu mwingine anakuambia sasa mimi maji machungu. Mimi nashushia na soda au nashushia na pombe. Watu wameshaona ni kitu cha kawaida, lakini wanasahau kwamba yani inawaletea madhara na ubaya Damaria mwa hichi kitu. Huwezi ukaniambia eti metronidazole tu ndio ina kesi zake ambazo ni known, ambazo watu wengi unakuta ina reaction inatokea haraka na wanapelekea kifo mapema. Lakini hizi dawa zingine zote, mfano Panadol, taratibu unaweza kusema mbona nimekunywa Panadol, nimekunywa pombe na sikupata shida yoyote. Lakini hiyo inaenda taratibu, yani madhara yake huwezi kuona sasa hivi kwa sababu ini ndio linachakata pombe. Kwa mwisho wa siku baadaye ndio unakuja kuona madhara, kumbe ini lako limeshafeli. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wengi wanasema, na hizo comment tunazipata kibao, mtu anakuambia sasa kwa nini nasema zina madhara wakati mwisho wa siku mimi naweza nikanywa afu mbona niko sawa tu sijafa. Kwa watu wanasahau kwamba mwili ndani kwa ndani inaendelea kuharibika ini lako. Na dawa sio hizo tu, kuna dawa zingine mfano za wagonjwa wa kisukari na pressure, dawa za muda mrefu. Mara nyingi hao unakuta sukari inashuka, unakuta mapigo ya moyo yanaongezeka kwa watu wa pressure na sukari, kwa sababu zile dawa zao tayari ni za muda mrefu.
Yeah.
Kwa kama mtu kweli umeshindwa kabisa kujicontrol kwenye unywaji pombe na unajua una dawa za muda mrefu, mfano kama kisukari na pressure, kwa sababu leo wanakunywa dawa za kila siku, mwisho wa siku wasiliana na daktari wako au mtaalamu wa afya ambao unaenda kutibiwa pale kliniki yako. Mwisho wa siku yule ndo anaweza kutengenezea rutini nzuri. Kwa mwisho wa siku sasa unabidi ufanye hivi ufanye hivi, japo hatuwezi tuka announce kwa watu wote, yani tukaitoa hii taarifa kwa watu wote kwa sababu sio wote ni wahanga wa sukari na pressure. Lakini kama unajua ni mgonjwa wa sukari na pressure na una dawa za muda mrefu, na maana hizo sio kwamba zitaisha wiki moja au sijui muda mfupi, hapana, hizo ni za lifetime. Kwa mwisho wa siku tengeneza muundo mzuri wa kusaidia. Na hii ni kwa wagonjwa hata wanaotumia ARV. Tena hii ndio imekuwa ina debate kubwa sana, kwa sababu mtu anakuambia, kuna juzi nilialikwa kwenye kutoa elimu kwa watu ambao ni waviu. Kwa mwisho wa siku maswali yalikuwa ni kama hayo. Dokta, sasa mimi ni mviu. Mviu namaanisha ni mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na anakuambia lakini sasa nimeambiwa naweza tu nikanywa dawa. Na hata ukigugu hapo itakwambia kabisa it's okay, haina contradiction kati ya pombe na hizo dawa. Lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe lazima uangalie mwili wako, kwa sababu miili tunatofautiana. Kuanzia kwenye uhimili wa kinga zetu na muundo mzima wa binadamu tunatofautiana. Kwa mwisho wa siku mimi immunity yangu inaweza ikawa tofautiana na ya kwako. Kwa mwisho wa siku zile dawa madhara yake, ndio maana mwingine anaweza kupata kichefuchefu, wewe usipate kichefuchefu. Kwa mwisho wa siku ni kuwa makini tu kwamba usichanganye dawa, hata kama umeambiwa haina madhara ya moja kwa moja, lakini hakuna kitu ambacho hakina side effect, na side effect can be positive or negative. Kwa hiyo nahisi nimewajibu hata wale walikuwa wanauza maswali mengi wanaotumia ARV na pombe. Kwa mwisho wa siku wewe endelea kujitathmini afya yako na kulinda afya yako kwa kuepuka kunywa pombe wakati unakunywa dawa kwa pamoja.
Na vipi yule ambaye ameshamaliza dozi anatakiwa kukaa siku ngapi au muda gani ili aruhusiwe kunywa pombe na awe salama?
Mara nyingi unakuta mtu labda let's say amemaliza dawa za siku 5. Kwa mwisho wa siku unaweza kumwambia kesho yake anza kunywa pombe. Jipe muda, yani hata wiki pumzika ili mwili wako urejeshe ile energy, urejeshe ile nguvu ambayo ilikuwa imepotea wakati unaumwa. Na ndio maana mfano kuna wagonjwa ambao unakuta wamekunywa pombe na wamekuja hospitali. Wale hatuanzishi moja kwa moja pale pale tunawapa dawa. Mara nyingi tunawatundikia drip za DNS, yani zenye glucose, kwa sababu watu wengi unakuta wamepoteza glucose lakini pia wamepoteza maji mwilini. Kwa hiyo tunarejesha kwanza kurudisha zile nguvu na baadaye sasa ndio kuendelea matibabu mengine. Kwa hiyo siku zote mwili lazima uupe nafasi wa kurecover.
Kwanza, then ndio endelee na hatua nyingine. Kwa mwisho wa siku hata kama umemaliza dozi, tunashauri watu basi pumzika hata siku 3, 4, 5 mpaka wiki kama unaweza. Lakini kama mtu huwezi basi hata siku 3 epusha hiyo, usinywe tena hiyo pombe kwa sababu bado reaction ya dawa inakupa bado iko mwilini. Lakini kama unaweza kukaa wiki itapendeza zaidi kuupisha ule mwili uweze kurecover mapema. Lakini sambamba na hilo, watu wengine wanasema labda let's say kuna dhana ya kulamba glucose. Hii pia ipo. Mtu anakuambia sasa mimi nalamba glucose kwa sababu narudisha energy, lakini pia naweza kunywa dawa. Kwa mwisho wa siku, yani hizi ni watu kutafuta tu janja janja na escape route ya kusaidia wao kujiridhisha ndani ya moyo wao kwamba anachokifanya hakina madhara au ni sahihi, lakini mwisho wa siku kitakuletea madhara baadaye.
Sawa, Siraji Shabani anasema vipi kuhusiana na energy drink pamoja na dawa za maumivu? Kuna watu huwa wanakunywa zile energy drink na dawa za maumivu, kuna madhara yoyote?
Yani dawa, niseme tu dawa inatakiwa inywe na maji. Yani usitafute tu kwa sababu energy tu yenyewe kama yenyewe haishauriwa tu kunywa zaidi ya moja kwa siku. Kwa sababu mwisho wa siku tu wanaona kwa sababu ile ina energy yake ndani mule ni kubwa. Kwa mwisho wa siku inashauriwa hata watu wasinywe. Wewe mwenyewe unajua kwamba inashauriwa watu wasinywe mara kwa mara au wasinywe kwa wingi. Sasa tayari kitu ambacho tayari ushapewa limitation fulani, alafu tena hicho hicho tena unakuja kunywa na dawa. Kwa hiyo hiyo inakutengenezea madhara zaidi. Kwa mwisho wa siku dawa inywe na maji period. Yaani isinywe na sio soda, sio pombe, sio energy drink, sio juisi, hapana.
Na vipi kuhusiana na maji ya baridi? Ni kweli kuna hairuhusiwi kumeza dawa na maji ambayo ni ya baridi?
Unapunguza effectiveness yake. Ndio maana mwisho wa siku pia hutakiwi kunywa tena maji ya moto. Yaani kawaida tu maji ya vuguvugu ambayo unakuta tu yako na temperature yake tu ambayo iko normal, ambayo sio ya baridi wala sio ya moto, yako kawaida katikati.
Swali la mwisho linatoka kwa Brookie Tiger. Kinara, naomba umuulize dokta, mimi nina malaria, nilikuwa natumia mseto, leo nimemaliza dozi ila mwili umevimba. Shida ni nini?
Sasa huyo mwili umevimba. Okay. Angekuwa ametumia dawa za malaria mfano kama hizi zenye sulfur, mara nyingi tungeweza kusema kwamba hizi metekefrin au marafin hizo roda, mara nyingi tunasema zina side effect kwa sababu zina sulfur, na unakuta mtu labda ana reaction ya sulfur, ana allergy na sulfur. Lakini kwa yeye kama ni mseto wa kawaida na amevimba, sasa hapo inabidi arudi kwenye kituo cha afya kupima na kugundulika kama ana tatizo lingine tofauti na malaria.
Cha mwisho, ushauri kwa majirani kabla hatuja kuruhusu dokta.
Cha mwisho ni kukukumbusha kwamba unaweza kunywa pombe na ukatumia dawa, lakini tofauti yake itakuja, jipe muda. Yaani usije kwamba ukazifanya vyote kwa pamoja. Yaani kama una uraibu wa pombe na unajua sasa siwezi, yaani unajua kuna mtu hawezi kuacha pombe. Kwa mwisho wa siku inawezekana tu, lakini jipe space, na maana jua huu ni muda wa dawa, huu ni muda wa pombe. Kwa mwisho wa siku usije ukavifanya vitu kwa wakati mmoja. Ndio maana tumewapa watu option ya kwamba unaweza ukasubiri, ukimaliza dawa utakunywa pombe, au ukishamaliza dozi zako, umemaliza wiki, pumzika, baada ya wiki utakunywa pombe. Na hii itakusaidia effectiveness ya dawa, kwa sababu watu wengi wanakatisha. Yaani mtu umempa dawa ya UTI, ndio hapo tunakuja kutengeneza usugu wa magonjwa. Kwa sababu mtu wa siku umempa mtu sindano za Power Safe zinachomwa siku 5 mpaka 7. Mtu kachoma zake 2 anakuambia nishapona mimi. Kikubwa anataka kukimbilia pombe. Kwa mwisho wa siku pombe ipo, dawa zipo, na zote ukatazwi kuzitumia, lakini jua kubalance muda kwamba hii nitatumia muda gani na hii nitatumia muda gani, na mambo yote tu yatakaa sawa.
Wanakupataje majirani kwenye mitandao ili kuuliza zaidi maswali na kwa msaada zaidi? Inawezekana hata Brookie Tiger akakuona private, labda ukamsaidia zaidi tatizo lake.
Yeah, sure. Napatikana Instagram na TikTok kwa jina la Claudia Laurent Tobias, majina yote matatu nayaunganisha, Claudia Laurent Tobias. Kwa TikTok na Instagram napatikana. Kama una swali uta comment, utani DM, naweza kukusaidia na kukupatia majibu stahiki. Asante.
Sawa, shukrani sana Claudia, tukutakie weekend njema. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tukutane hapa Jumatatu.
Asante sana Damari.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.